Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula kwa mwaka unaoishia mwezi wa Agosti 2025 umepungua na kufikia asilimia 4.17 ikilinganishwa na asilimia 4.27 iliyorekodiwa katika mwezi wa Julai 2025. Faharisi za bei za bidhaa za chakula kwa mwezi wa Agosti 2025 zimeongezeka na kufikia 128.34 ikilinganishwa na 123.20 iliyorekodiwa katika mwezi wa Agosti mwaka jana. Mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo za chakula kwa mwaka umepungua na kufikia asilimia 3.65 kwa mwezi wa Agosti 2025 ikilinganishwa na asilimia 3.88 iliyorekodiwa katika mwezi wa Julai 2025. Faharisi za bei za bidhaa zisizo za chakula zimeongezeka na kufikia 109.29 kwa mwezi wa Agosti 2025 ikilinganishwa na 105.44 iliyorekodiwa katika mwezi wa Agosti mwaka jana. Bidhaa zilizopelekea kupungua kwa mfumuko wetu wa bei wa mwaka ni pamoja na mchele wa mapembe umepungua kwa asilimia 11.01, mchele wa basmati umepungua kwa asilimia 1.16, mchele wa jasmine umepungua kwa asilimia 3.93, unga wa ngano umepungua kwa asilimia 0.18, unga wa sembe umepungua kwa asilimia 0.84, bidhaa za samaki zimepungua kwa asilimia 5.67, sukari nyekundu imepungua kwa asilimia 16.17, sukari nyeupe imepungua kwa asilimia 15.70, mafuta ya taa yamepungua kwa asilimia 6.25, mafuta ya diesel yamepungua kwa asilimia 5.62 na mafuta ya petroli yamepungua kwa asilimia 2.74. Jedwali letu hili linaonyesha faharisi za bei za bidhaa za chakula, zisizo za chakula na kwa ujumla wake pamoja na mabadiliko kama ilivyokuwa katika mwezi wa Julai 2025, pamoja na mabadiliko ya mwezi na mwezi na mabadiliko ya mwaka na mwaka. Mfumuko wa bei kwa kipindi kifupi cha mwezi na mwezi nao umepungua na kufikia asilimia 0.13 ikilinganishwa na asilimia 0.18 iliyorekodiwa katika mwezi ulioishia Julai 2025. Mfumuko wa bei wa bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo kwa mwezi wa Agosti 2025 umeongezeka na kufikia asilimia 0.79 ikilinganishwa na asilimia 0.05 iliyorekodiwa katika mwezi wa Julai 2025. Bidhaa zilizopelekea kupungua kwa mfumuko wetu wa bei wa mwezi na mwezi ni pamoja na mchele wa Mbeya umepungua kwa asilimia 0.15, mafuta ya kupikia aina ya sunflower yamepungua kwa asilimia 3.03, mafuta ya kupikia ya aina ya Oki yamepungua kwa asilimia 1.91, ndizi za mkono mmoja zimepungua kwa asilimia 1.06, sukari nyekundu imepungua kwa asilimia 2.72 na sukari nyeupe imepungua kwa asilimia 1.28. Pia mafuta ya petroli yamepungua kwa asilimia 0.60. Jedwali letu hili linaonyesha hayo mabadiliko ya bei kwa mwezi na mwezi pamoja na ya mwaka, na vile vile tunaonyesha wastani wa bei kama ulivyo kwa kilo moja na mafuta tukiangalia ya lita moja yakoje kwa miezi yetu hiyo husika. Na hapa tunaona aina za samaki zilizopo katika mkoba wetu wa faharisi za bei, vipi bei zake zilivyoenda, wastani wa bei zilivyoenda katika miezi husika. Tukichukua mwezi wa Agosti 2024 na mwezi wa Agosti 2025 tutaona mabadiliko yalivyo kwa mwaka, na pia tukichukua mwezi wa Julai 2025 na mwezi wa Agosti 2025 tutaona hayo mabadiliko ya muda mfupi ya mwezi na mwezi. Na hapa tunaona jadwali mwenendo wetu wa mfumuko wa bei unavyoenda kutokea Agosti 2023 ambapo mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 6.82. Tukija mwezi wa Agosti 2024 mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 5.12, na kwa sasa hivi mwezi wa Agosti 2025 mfumuko wetu wa bei umekuwa kwa umefikia asilimia 3.88. Ukiona trend utaona mfumuko wa bei Unaendelea kushuka, na kwa mwezi huu wa Agosti kwa kipindi chote hicho ndo umeonekana uko chini zaidi.
Kwa mwezi uliopita mafuta ya petroli yalishuka kama mwasilishaji wa aliyopita alivyosema, na kuna baadhi ya mafuta yalishuka na mafuta ya petroli ndio yalishuka kwa asilimia 0.60, lakini mafuta ya dizeli yalipanda kwa asilimia 5.81, lakini pia mafuta ya ndege pia yalipanda. Mafuta ya taa yalikuwa vile vile yako stable kama kawaida ya bei iliyokuwepo, na hii yote imesababisha kutokana na manunuzi ya duniani. Ya mafuta kidogo yalishuka, lakini baadhi ya mafuta yalipanda. Na kwetu sie hata haya baadhi ya mafuta pia kidogo yalikuwa yanatafifu, lakini kutoa kule, kama tunavyojua sisi wenyewe hapa hatuna mafuta, kuyatoa kule yalipo mpaka yakafika hapa, exchange ya dola pia, na pia mafuta yetu mpaka hivi sasa bado hatujaweza kuyahifadhi wenyewe kwa wingi, bado hifadhi yetu ndogo. Kwa hiyo tunakuwa tunaleta mafuta ya wiki wiki, na kuambia ni ukweli matumizi ya mafuta kwa Zanzibar yamezidi manake sasa hivi. Na hii inamaanisha nini? Kwa mfano sisi kwa mwezi uliopita, miezi miwili iliyopita, haijawahi kutokea Zanzibar tumeingiza mafuta mingi sana. Japo kuwa tunasema hii high season, high peak mafuta manake yanakuwa yanatumika sana kwa ajili ya wageni, lakini hata hivyo hatujawahi kuingiza mafuta kama tulivyoingiza. Kwa hiyo hii hifadhi ambayo tulikuwa tunayo pia ni ndogo. Na hii inaonyesha vipi kwa upande wa Zanzibar? Kwa maana hiyo kwamba taksi inazidi kuongezeka kila mafuta yakiwa mingi, maanake taksi inaongezeka, na taksi zinakuwa zinaenda wapi? Zinakuwa zinaenda katika mfuko ya maendeleo. Kwa hiyo barabara zitaendelea kujengwa na vitu vingine ikiwemo afya, ikiwemo kila kitu. Kwa hiyo sisi kama ZURA pia ni kitu kimoja ambacho tulikuwa tunajivunia kwamba kuingiza mafuta zaidi ile ya kiwango, na hiyo pia inaonyesha kwamba watu wa Zanzibar sasa hivi wameendelea zaidi. Kwa maana hiyo asilimia kubwa ya nyumba zetu kwamba tunatumia mafuta haya kwamba kwa gari, kwa vitu vingine, viwanda pia wanatumia. Kwa hiyo hilo naomba tujipongeze kwanza na tujivunie kama sisi ZURA tunajivunia, basi na Wazanzibari kwa ujumla tujivunie na tujipongeze kwamba tunaendelea, hatuko nyuma kihivi. Lakini na kwa nini hizi mafuta mengine hayalipanda? Kama nilivyosema hatutoi hapa, na pia mpaka hivi sasa huyo mdhabuni ambaye anatuletea mafuta haya yeye anahifadhi mafuta yake Tanga. Kwa hiyo meli kila baada ya mafuta yakimaliza inabidi meli iende ifanye nini, ilete. Na hapo mwanzo tulikuwa tuna meli moja, lakini sasa hivi meli zimeongezwa, tuna meli, injinia wetu baadaye atakuja kutuambia tuna meli zaidi ya mbili ambazo hizi sasa hivi zote zinakwenda na kurudi, kwenda na kurudi kila wakati pale mafuta yanapokuwa hafifu. Lakini pia kwa upande wetu wa Pemba kama mmesikia sasa hivi tunajenga bohari ambayo tayari ishaanza. Nafikiri watu wa mipango ya Wizara ya Fedha mtakuwa hilo mnalijua kwa sababu liko chini tu, sisi ndo tunafanya, lakini lipo chini yenu. Kwa hiyo Pemba pia utakuwa ule uhaba wa mafuta utakwisha kwa kweli, kwa sababu inajengwa bohari kubwa. Kama mnavyojua Pemba tulikuwa tuna storage ndogo kabisa kabisa, na storage ya zamani ambayo ilikuwa tayari inaleta matatizo, leakage na kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi hiyo inaendelea na ipo katika hatua nzuri, na nafikiri after 3 months itakuwa tayari kwa hatua ya mwanzo itakuwa tayari ishamalizika. Kwa hiyo naomba kuwasilisha kwa hivyo, lakini kwa mwezi huu ambao tunakwenda nao, kama alivyosema mtu wa mipango na mwasilishaji wa mwanzo, bidhaa za mafuta nyingi zitashuka, na hii kutokana kushuka kwa fedha za kigeni, na mafuta pia huko yalipo kidogo yameshuka. Tunatarajia mafuta ya petroli kushuka, pia tunategemea mafuta ya diesel kushuka. Mafuta ya ndege kidogo yatakuwa juu kidogo tu, yatapanda kutokana na huo upatikanaji wake, lakini pia mafuta ya taa tutaweka pale pale. Nafikiri kuna watu wengi wanakuwa wanauliza kwa nini mafuta ya taa yanakuwa yako yale bei hiyo hiyo, na najua Faruk swala hilo atakuja kuliuliza tena. Mafuta ya taa tunakuwa tunayawacha constant kwa mambo mengi. Kwanza sasa hivi huko duniani wenyewe sasa wanapiga vita kutokana na mafuta ya taa kwamba yasitumike, na asilimia kubwa sasa hivi mafuta ya taa watu hawatumii, yani asilimia kubwa. Kwa hiyo matumizi yake pia yamefanya nini? Yameshuka.
Kwa utumiaji. Kwa hiyo hata tukiagiza pia, kwanza tunaagiza kidogo, hatuagizi mingi, lakini pia hizi sheli zetu tulikuwa nao, kama mkisikia watu mafuta yamechakachua, sijui wame nini, mafuta ya taa ndo yanatumika kuchakachulia mafuta yale. Sasa mafuta yakiwa juu inakuwepo hasara kwa wao kununua, wakafanya nini? Wakapiganisha na mafuta mengine. Kwa hiyo wanakokuwa wanalinganisha, mimi nitoe lita hii nishanunua 3,000 elfu ngapi nipiganishe na ile. Kwa hiyo pia kwa usalama wa vyombo vyetu, kwa usalama wa vitu vyetu pia hii inakuwa inatukidhi tuwe stable, na haya watu wale wanaofanya uchakachuaji wa mafuta haya basi waache.